Chuo Kikuu cha Iringa chatarajia kuanzisha mhimili wa mahakama mwaka 2024 2025. Rais wa Kenya William Ruto akutana na Rais wa Marekani Joe Biden. Timu ya Chuo Kikuu cha Iringa yaahirisha mazoezi. Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI Digital popote pale ulipo. Hii ni taarifa habari kutoka hapa UoI Digital. Jina langu Rahma Hussein, karibu. Mtazamaji wa UoI Digital, unaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia akaunti yetu ya YouTube at UoI Digital. Waziri wa Katiba, Sheria na Utawala Bora, Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Abdalla Mbwana ameeleza mchakato wa kuanzishwa kwa mhimili wa mahakama unaotarajiwa kuanzishwa na uongozi ujao wa mwaka 2024 2025 utakaozingatia kanuni na sheria za kimahakama. Mwanahabari wetu Fariji Kasanga ana undani wa taarifa hii.
Mwanafunzi wa kitivo cha sheria amesema kuwa ni jambo zuri kuanzishwa kwa muhimili wa mahakama chuoni hapo, kwani unasaidia kutoa haki kwa wanafunzi wenye changamoto mbalimbali.
Wa mahakama lengo lake la maana matarajio yanategemea na malengo kutatua changamoto na migogoro ambayo inakabiliwa na wanafunzi wakiwa hapa chuoni. Lakini mchakato ulianza nyuma serikali zilizopita, hususan nakumbuka Mheshimiwa Daniel Chaki alipia miongoni mwa watu ambao walikuwa walihusika kwenye uanzilishi wa huu mchakato wa kuunda muhimili wa mahakama, lakini sababu zilizokuwa nje ya wizara ilishindikana kwa mwaka jana na serikali iliyopita, lakini pia serikali hii imekuwa changamoto pia napo kufanikishwa kwa sababu pia nyingi nyingi zilizojitokeza hapo kati, japokuwa mchakato tayari ulishakuwa upo mbioni. Kwa hiyo tunaamini na ni imani yangu kwamba serikali inayofuata inawezekana.
Nao wanafunzi wa kitivo cha maendeleo ya jamii wametoa pongezi juu ya kuwepo kwa muhimili wa mahakama chuoni hapo, kwani itasaidia kupata haki zao pindi wanapopitia migogoro.
Kwa wanafunzi ambao pia ni mnufaika, itakuwa inasaidia moja kwa moja kwamba mwanafunzi kipata changamoto nitakuwa ni wapi kukimbilia kwanza. Tofauti na sasa hivi kuna logistics sana ni kubwa ndefu ambayo wako ambao tunapata changamoto kama hizi, lakini sasa tunaanza kufikiria nianzie wapi nimalizie wapi. Still nitakuwa na muda mrefu sana kufanyaje kwa kuchangamoto tatizo langu. Kwanza kuna swala la muda, unaona, kuna swala la ofisi, mara imefunga ofisi imefanyaje, mara imesafiri, mara imefanyaje kusikiliza. Kwa maana yake tutakuwa na chombo kama hicho ambacho kinajiendesha chenyewe, ambacho kitasaidia moja kwa moja sisi kufanyaje kutetea maslahi ya wanafunzi kwa upana.
Tukija kwa upande wa chuo, ni jambo zuri ambalo wamelifikiria kuanzisha muhimili wa mahakama, kwa sababu tunaona kwa sasa hivi ni unakuta mwanafunzi anakuwa na changamoto mbalimbali, labda za uonezi, amefanyiwa jambo fulani ambalo yeye anahisi kwa upande wake ni jambo ambalo limekiuka haki zake yeye kama mwanafunzi.
Na hayo ndiyo maoni ya wanafunzi na wadau wa Chuo Kikuu cha Iringa kuhusu kuanzishwa kwa muhimili wa mahakama chuoni hapo. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Farijika Sanga wa UoI Digital.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameshauriwa kupeleka changamoto za unyanyasaji katika dawati la kijinsia lilopo chuoni hapo ili kuweza kupambana na tatizo hilo hasa kwa kipindi chote watakapokuwa chuoni. Tuungane naye Jessica Mhina kwa taarifa zaidi.
Mwanafunzi wa idara ya saikolojia na ushauri nasaha amesema kuwa kuna umuhimu mkubwa kuwepo kwa dawati la kijinsia kwa sababu linaunganisha wanafunzi na huduma tofauti zinazopatikana katika dawati hilo na litasaidia kuwajenga wanafunzi na watu wengine kuhakikisha wanapata haki zao za msingi.
Kuwepo kwa dawati la jinsia kuna faida nyingi na umuhimu wake ni mkubwa sana, kwa sababu dawati la jinsia kwanza linaunganisha wanafunzi na huduma tofauti, lakini pia tunajua kwamba eneo lote ambalo dawati la jinsia ni kwamba linasaidia kuwalinda wanafunzi, lakini pia na watu ambao waliopo ndani ya chuo kikuu, kwa maana kuhakikisha wanapata haki zao. Lakini pia ndani ya dawati la jinsia hilo hilo pia kuna msaada kwa mfano wa kisheria, lakini pia mimi kwa mfano mwenye uwepo wangu pia naweza kusaidia watu upande wa saikolojia pia.
Naye mwanafunzi wa kitivo cha sheria amesema kuwa wanafunzi wasisite kupeleka changamoto zao katika sehemu husika ili kuweza kutatuliwa haki na amani.
Ninapenda kuwashauri wanafunzi wenzangu kuwa nakubali kuwa kuna matukio mengi mengi ya ukatili yanayoendelea kwa wanafunzi wenzetu, lakini wanafunzi tupo tofauti tofauti, wana ule uoga, wana ule hofu ya kuja kuwasilisha changamoto wanazopitia au ukatili wanaotendewa kutokana na watu wao tofauti tofauti. Na mimi kama mwanafunzi najua vitu vinavyoendelea katika kituo hichi, katika shirika hili, hivyo na washauri wasiogope, wasisite kuleta changamoto zao au malizo yao yanayotendeka katika jamii au kupitia njia zao binafsi. Hivyo kwa kuwa mimi mwenyewe ni mshirika mpaka nimefikia kuhojiwa, lakini nawashauri wasiogope wala wasisite kuleta changamoto zao katika kituo hichi.
Hayo ndo maoni ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuhusiana na uwepo wa dawati la kijinsia chuoni hapa. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi Jessica Peter, UoI Digital.
Taarifa yake Jessica Mhina inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Nikusii endelea kuwa nasi. Wafanyabiashara mkoani Iringa mtaa wa Kitanzini wanaojihusisha na uuzaji wa masweta wameeleza mzunguko wa biashara unavyoenda katika msimu wa joto na msimu huu wa baridi. Tuungane naye Isaya Shayo.
Baadhi ya wafanyabiashara wameeleza kuwa biashara ya masweta inashamiri zaidi kuanzia mwezi wa 5 hadi mwezi wa 7 kutokana na hali ya hewa mkoani humo. Wameongeza kuwa kipindi hiki cha msimu wa baridi biashara hiyo huzalisha faida zaidi kuliko miezi mingine kwa kuwa miezi hiyo huwa na baridi kali. Aidha, wateja wamelalamika kuwa bei za masweta zimekuwa juu sana tofauti na miezi iliyopita na msimu wa baridi umeshaanza, hivyo hawana budi kununua masweta hayo hata kama bei ni kubwa.
Kwa wakati huu kile kitu kinahitajika sana, lazima na sisi wenyewe tutafanya hivyo yani, of course yani, sababu mzigo unapatikana kwa shida. Hata hivyo kwa msimu huu tunaupata kwa shida, na tukiupata na sisi tunajua jinsi gani tuuze hivyo.
Kwenye hiki kipindi cha baridi na upepo mkali kama huu, saizi watu wengi wanapenda kuja kuchukua makoti fulani mazito haya. Makoti fulani mazito yale watu ndio wanapenda sana. Sasa ya manyoya haya, wanaume wanapenda kuchukua sana haya masweta fulani ya uzi mazito. Pia makoti ya suti pia watu wanachukua sana.
Kweli katika hichi kipindi cha baridi, bidhaa hii imekuwa na uhitaji mkubwa sana kwa watu, na pia bidhaa hii imepanda sana kwa kasi. Bei ya masweta sasa hivi imebadilika, yanauzwa ghali sana kulingana na bei zile za mwanzo, ambapo kipindi ambacho ilikuwa hali ya hewa ni ya kawaida. Sasa hivi, zamani ulikuwa unapata sweta kwa shilingi 10,000, sweta nzuri unapata kwa shilingi 10,000, 15,000, lakini sasa hivi masweta mazuri ni kuanzia 20,000, 30,000 mpaka 40,000 huko ndio unakuta nini bei ya masweta mazuri ambayo unayoyataka. Na uhitaji ni mkubwa, watu wanahitaji masweta kwa sababu ya hali ya hewa kuwa ni ya baridi sana. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wafanyabiashara, sawa ndio hii bidhaa sasa hivi ina uhitaji mkubwa sana kwa jamii. Tungeomba watupunguzie bei ya masweta. At least yale walikuwa wanauza wa 10,000 sasa hivi si mbaya hata wakiuza kwa shilingi 15,000 mpaka 17,000.
Shukrani Isaya Shayo kwa habari za biashara na uchumi, mtazamaji wa UoI Digital. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa, tuungane naye Neema Milton.
Rais wa Kenya William Ruto anatarajia kukutana na Rais wa Marekani Joe Biden wiki hii huko Washington, huku wakiwa na ajenda ya kuimarisha biashara, uchumi pamoja na mzozo wa nchi ya Haiti. Aidha, ziara hiyo imetajwa kuwa ni ziara ya kihistoria kwa Rais wa Kenya, ikiwa ni ziara yake ya kwanza kwa Marekani na pia kwa viongozi wa Afrika. Huku mazungumzo hayo yamelenga sana mahusiano ya kibiashara na demokrasia kwa ujumla na kutaka kutatua mzozo wa nchi ya Haiti. Hata hivyo, ziara hii itakuwa na matokeo chanya ikiwemo kujenga mahusiano mazuri kiuchumi na njia ya kuimarisha demokrasia kwa mataifa.
This is a crucial time for reflecting on the need to strengthen.
Huu ni wakati muhimu wa kutafakari juu ya haja ya kuimarisha demokrasia kote duniani. Nchi nyingi ziko katika hali ngumu ya kiuchumi na madeni yanayosababishwa na hali ya hewa, ukosefu wa usawa wa fedha ya kimataifa na pia usawa usio kamili katika ushirikiano wa kimataifa. Sasa tunaelekea katika hatari inayoongezeka dhidi ya demokrasia na soko huria kuhusishwa na umasikini na mateso. Kutoa thibitisho kwa malalamiko yaliyoenea kwamba demokrasia iko ama imekuwa kwenye mteremko katika sehemu nyingi za dunia ikiwa ni pamoja na Afrika.
Maelfu ya watu wamefurika kwenye taratibu za mazishi ya aliyekuwa rais wa Iran Ibrahim Raisi aliyefariki na viongozi wengine kwenye ajali ya helikopta siku ya Jumapili na kusababisha vifo vya viongozi hao ikiwemo rais wa Iran Ibrahim Raisi pamoja na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir kutokana na hali mbaya ya hewa siku ya Jumapili. Aidha, ibada za mazishi pamoja na kuaga zimeanza siku ya jana Jumanne hadi siku ya Alhamis katika maeneo tofauti ambayo wametokea viongozi hao.
Asante sana Neema Milton kwa kutupitisha katika anga la kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaelekea viwanjani. Timu mpya ya Chuo Kikuu cha Iringa iliyoundwa na kutarajiwa kuanza mazoezi yake ya kwanza hii leo imeshindikana kutokana kwa sababu mbalimbali za kupelekea kuahirishwa kwa mazoezi hayo na mwalimu wa timu hiyo. Mwanahabari wetu Hamis Waziri ana taarifa zaidi.
Mwalimu wa timu hiyo amesema amefanikiwa kupata wachezaji 42 kutoka katika ligi ya vitivo iliyoisha wiki kadhaa zilizopita, na aliwatangaza na kukubaliana waweze kufika kuanza mazoezi, lakini hawakufanikiwa sababu ya ratiba ya chuo kuwabana wachezaji hao na kushindwa kufika uwanjani. Pia ameweka bayana vigezo vilivyotumika kuwapata wachezaji hao.
Siku ya jana kutangaza kikosi cha wachezaji 42, wachezaji ambao wametokana na ligi ya intercompetition ambayo ligi imedumu kwa wiki moja, lakini pia tumefanikiwa kupata wachezaji 42 kati ya wachezaji takriban 90 ambao walishiriki mashindano hayo. Tumefanikiwa kuwapata wachezaji hao na tukakubaliana kwamba tuweze kufika siku ya leo kuanza mazoezi, na kwa mujibu wa ratiba ya chuo ndiyo ambayo inawatesa wachezaji wachache ambao wamefanikiwa kufika siku ya leo. Wamefika takriban wachezaji 8 na tutarajia tufike angalau wachezaji 20 ili tuweze kuanza mazoezi. Lakini kwa wachezaji 8 tumeamua kuahirisha mazoezi kwa siku ya leo na tutaendelea kesho, na tunatarajia pengine ratiba ya chuo itakuwa nzuri kwa siku ya kesho itakuwa rafiki kwa wachezaji kuweza kufika kuanzia majira saa 10 kamili jioni katika kiwanja vya Kigonzile. Vigezo vilikuwa tu ni performance ya mchezaji aliyoonyesha kwenye mashindano husika. Huwezi ukamuita mchezaji ambaye hajaonyesha performance nzuri. Kwa hiyo performance aliyoonyesha, lakini pia tukawa tunaangalia hata miaka ya kukaa hapa chuoni, kwa sababu huwezi ukachukua mchezaji ambaye anamaliza mwaka huu. Tunahitaji mchezaji ambaye tutakuwa naye hadi mwakani, mwaka mwingine wa masomo, mwaka wa masomo ambao unaanza mwezi wa 10 hadi kutamatika mwaka unaofuatia. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji wachezaji wa aina hiyo. Lakini pia kulikuwa na ushindani mkubwa, ndio maana kuta timu zingine wametumia pekee wachezaji ambao wapo mwaka wa mwisho, inakuwa ni vigumu sana kuwapata wachezaji ambao unawahitaji. Lakini kama hajaonesha kiwango kizuri au hajaitwa, basi aendelee kufanya juhudi ya mazoezi na kuonesha performance, maana ataitwa kwa wakati mwingine, wakati wenzake wakiwa wanaendelea na mazoezi kuitumikia timu ya chuo, na yeye atakuja kujoin kwa wakati mwingine.
Wachezaji waliochaguliwa kuingia katika kikosi hicho na kufanikiwa kufika uwanjani wanasema ana furaha kuwa miongoni mwa wachezaji watakaokitumikia kikosi hicho, na ameongeza kwa kusema kuchelewa kutoka kwa taarifa pia inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu iliyopelekea kushindwa kufika uwanjani.
Kabisa nina furaha kubwa sana kuwa katika kuchaguliwa katika hii timu ya University of Iringa. Pili, leo ni siku ya kwanza ya mazoezi kuelekea mashindano yetu ambayo yanafuatia mbele, lakini mazoezi yameshindwa kufanyika kwa sababu inawezekana labda taarifa ilichelewa kutoka au labda watu wameshindwa kupokea hii taarifa kwa wakati sahihi, inawezekana ikawa mojawapo ya sababu.
Kwa upande wa mashabiki, ninachoahidi mimi kwamba naahidi ushindi katika kila mashindano ambayo sisi tutashiriki. Pia wasichoke kutusapoti sababu tunahitaji uwepo wao sana.
Leo ilipaswa kuwa siku ya kwanza ya mazoezi katika viwanja vya Kigonzile, lakini yameshindwa kufanyika kulingana na mwingiliano wa ratiba na wachezaji baadhi kutokufanikiwa kufika katika uwanja huu. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Kigonzile, mimi ni Hamisi Wazir wa UoI Digital.
Kabla ya kuhitimisha taarifa habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Mwanahija Masali.
Karibu
Mtazamaji wetu wa kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kinakujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na leo mtazamaji wa UoI Digital utapata fursa nyingine ya kujifunza msamiati mwingine kabisa wa lugha ya Kiswahili. Na leo nimekuletea msamiati kakografia wenye maana ya mwandiko mbaya wa mkono, aghalabu wenye tahajia zisizoweza kusomeka vizuri. Na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa baadhi ya mifano michache kwa kutumia msamiati kakografia.
Katika msamiati wa leo ningependa kutunga sentensi moja ambayo inasema kwamba watoto huwa na kakografia mbaya sana pale wanapokuwa wanaanza kujifunza kuandika. Asante.
Katika msamiati wa leo nitatungia sentensi inayosema nilipokuwa awali nilikuwa na kakografia.
Bila shaka umepata kujionea wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa baadhi ya mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati kakografia. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hichi kwa siku hii ya leo, ningependa nikuache na mfano mfupi wa sentensi isemayo walimu wengi wanakemea tabia ya kakografia. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati kagografia. Mpaka hapa tulipofikia, mtazamaji wa UoI Digital, hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Nikushukuru kwa kuandamana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikusihi uendelee kusubscribe, kushare, kulike na comment. Ulikuwa nami Rahma Hussein, asante.